Kwa hiyo sio kweli. Mungu atusaidie sana. Na pia andika Matendo ya Mitume 20 mstari wa 3 mpaka wa 34. Lakini jambo lingine, zana nyingine, nitaishia hapo. Ukiwa maskini kwenye hizo zana ni ishara ya utakatifu. Sita kulitaja la dini ambao wao mpaka viatu wavae ili kwamba waonekane watakatifu sana. Unakuta mtu hata anapovaa basi anaonekana ni mtakatifu sana, hata anavyokula vyakula vyake anakula vya kitakatifu sana. Akila kitu kama pizza sijui nini, unaanza kuondoa kwenye nini, kwenye utakatifu, si ndivyo? Ukiendesha gari utafuta fulani. Nimefuatilia kwa watu wengi ambao wapendwa, akitafuta nyumba ya kupanga, sifa za nyumba ya kupanga: moja, isiwe na umeme; pili, isiwe na sakafu; tatu, isiwe na dari. Yaani wanatafuta hivi, muangalie yani jinsi ambavyo mtu anavyoangalia. Lakini sikiliza, hiyo haimaanishi hivyo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kwamba wewe tu kama maskini umesha utakatifu, sio kweli. Unaweza ukawa ni maskini na bado sio mtakatifu. Unaweza ukawa tajiri na usio mtakatifu. Kwa hiyo tusipimane kwa namna hiyo. Utakatifu ni swala la moyo, ndani mwako, ndani mwako. Hata angalia, usiangalie mtu anakupigia magoti hivi ukajua ni mtakatifu. Jamani, shikamoo. Shikamoo. Ukajua mtakatifu si ndio huyu hapa. Sasa hapo ni pale pale kuzoesha, lakini vile ndani yuko vipi? Mguse sasa, mkanyage. Kanyage bahati mbaya, utajiuliza huyu ndio huyu mtakatifu Cecilia kweli? Imekuwaje? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni swala la ndani, ni swala la ndani. Kwa hiyo ukisoma pale kwa Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 3, pia inasema kwamba heri walio maskini wa roho, haijasema walio maskini wa mwili. Wangapi wananipata? Tuwafundishane. Heri walio maskini jamani wa roho, sio maskini wa mwili. Kwa hiyo wengi tumeng'ang'ana kama maskini wa mwili, hapana, bali maskini wa roho ambaye anatamani mafundisho, ambaye anatamani maombi, ambaye anajiona kwamba yeye hajafika. Maskini wa roho utamkuta kanisani ana daftari anaandika, anatamaa. Maskini wa roho utamkuta yuko kwenye maombi ya kosi. Maskini wa roho utamkuta yuko milimani anaomba. Maskini wa roho